Siku chache zilizopita, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Mohamed Dewji alitoa taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter akiujulisha umma wa Kitanzania mchanganuo wa udhamini wa Team Viewers ambayo inakwenda kuidhamini klabu ya Manchester United msimu ujao na udhamini wao wa dhidi ya SportPesa Tanzania. Katika mchanganuo ule Mohamed Dewji aliidhinisha katika mazingira kuweza kuweka utofauti kati ya kipato ambacho Manchester United yaweza kakiingiza na klabu ya Simba anaweza kakiingiza katika namna gani, katika mujibu wa taarifa ambayo alikuwa ameitoa. Yes, Manchester United wanapata paundi zaidi ya milioni 305 kwa mwaka kutokea kwa Team Viewers, wakati Mohamed Dewji alilalamika na kusema kwamba Simba Sports Club haipati walau hata 1% ya fedha hiyo ambayo Manchester United ataipata kwa mkataba na Team Viewers ambao watakwenda kuwa the main sponsors kwenye jezi za Manchester United msimu ujao kwenye ligi kusoka pale nchini England pamoja na michuano ya UEFA Champions League. 1% ya hiyo fedha ni kama bilioni 7 za Kitanzania. Kwa muda ambao Mohamed Dewji amezungumza kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter, alizungumza hivyo, kitendo ambacho kiliibua watu wengi na kusema inawezekana ikawa sio kitu kizuri sana kwa mazingira ambayo Mo ameweza kuyafanya, kwa sababu ako na mawasiliano nao watu na wanaweza wakakaa na kujadili, kama sio kuzungumza, kuangalia namna gani ambavyo wao wanaweza wakapata mwafaka wa kuweza kulijadili hilo jambo na kuweza kulipatia ufumbuzi, kama wakikubaliana kuweza kuweka nyongeza ya fedha kwenye mkataba wao unaokuja sawa. Lakini watu wanauliza kwamba inakuwaje sasa wakati huu ni mkataba ambao waliingia na wakaidhinisha na wakakubaliana, na ndio maana SportPesa akaingia kuweza kuidhamini klabu ya Simba. Sasa iweje leo hii ionekane ni fedha ndogo, ila hali kwenye makubaliano wao walikubaliana kwenye kiwango fulani? Taarifa imekuwa tofauti zaidi kimapokeo kupitia kwa Young Africans kutokea Dar es Salaam, ambako kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli, yeye ameonyesha utofauti mkubwa sana wa kimapokeo kuhusiana na taarifa ambayo Mohamed Dewji alionekana kama kutoizingatia, na mashabiki wengi wa Yanga wamepigia mstari kama ile taarifa Dewji ya kuizingatia, kwa sababu kipato ambacho ako nacho inawezekana ikawa kikubwa sana. Watu wengine wanasema kwamba Dewji inawezekana amesema hivi kwa sababu anajua total cost, yani kiwango cha gharama za uendeshaji wa klabu ya Simba kinawezekana kabisa kikawa kiendani na kiwango cha fedha ambacho kimetolewa as a branding campaign ya hiyo kampuni ya SportPesa na mazingira ambayo yalikuwepo ndani ya klabu, na ndio maana inawezekana Dewji akaja mbele ya umma na kulizungumza hilo. Yes, Hassan Bumbuli kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram amechapisha official log ya SportPesa main club sponsor kwenye club ya Young Africans, then ikawa ni verified kama ambavyo unaitizama kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na baada ya hapo ameambatanisha na maneno yafuatayo. Kwanza kabisa ameanza kuandika neno shukran na akasema, ukiona mtu hawezi kushukuru kwa kidogo, basi hata akipewa kikubwa hawezi kushukuru. Asante sana TZ SportPesa, heri kenda nenda kuliko 20 mihi, anasema na ni hilu za kusubiri miaka na miaka. Then akaweka emoji ya kunyosha kidole kwenda kuitag official page ya Young Africans Sports Club kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Young Africans. Nini maana ya haraka haraka ambayo inaeleweka kwenye posti hii? Kwanza kabisa hapa inaigusa pengine ile kama ni majibu ya ile posti ambayo Mohamed Dewji alikuwa ameposti na kusema kwamba kile kama ni kiasi kidogo cha fedha. Sasa huyu afisa habari wa klabu ya Young Africans anasema kwanza kabisa inabidi in terms of Dewji kuweza kulalamika mbele ya umma na kupost kupitia kwenye Twitter, pengine alipaswa kuweza kushukuru walau kwa kiwango fulani cha udhamini ambacho alikipata kupitia SportPesa, kwa sababu sio kila kampuni ambayo iko na mileage kubwa kwenye jamii inaweza kuwekeza mzigo kama ambao waliwekeza hawa SportPesa kupitia kwenye club ya Simba. Then akaja akatupa jiwe la gizani kwamba heri kenda nenda kuliko 20 na niili. Yani anasema yani ni bora wao Young Africans kiasi ambacho wanakipata kupitia kwa SportPesa kuliko Simba ya Mohamed Dewji ambao waliahidiwa kuingiziwa bilioni 20 kupitia kwenye ukurasa kwenye akaunti yao ya klabu ya Simba, lakini mpaka hii leo bado hizo fedha hazijawekwa.
Sasa majibu yamekuwa ni tofauti sana na mapokeo yamekuwa ni tofauti sana kwa wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans na Simba. Ni kama wanatupiana vijembe hivi kuhusiana na ile move ambayo ilikuwa inaonekana katika mazingira ambayo yalikuwa yanapigia mstari kwa namna moja ama nyingine. So hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinaonekana kugusisha, na Young Africans wameichokoza Simba kwa kuwagusishia kuhusiana na masuala ya bilioni 20, na wanawakumbusha Simba, rizikeni bana, kwa sababu kama mzigo huu hapo tayari upo, nyinyi mnakuwa mna moyo gani bana kutorizika au kutokuridhia katika mazingira kama hayo? Wewe umeelewa nini kuhusiana na hii posti ambayo ameiposti mshikaji wetu kuitwa Hassan Bumbuli kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao unatafsiriwa moja kwa moja kwenda kama kijembe kwenda kwa Simba kwenye eneo la kukashifu ule udhamini wa SportPesa pamoja na kushindwa kuingiza kiasi cha shilingi bilioni 20 mpaka sasa hivi, licha kwa Mohamed Dewji juzi kati hapa amezungumza na kusema kwamba swala la bilioni 20 atalizungumza baada ya mchakato wa uwekezaji kukamilika kwa 100%. So mashabiki wa Simba.